Kukosa nafasi ya kuweza kufuzu hatua ya robo fainali kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika.
Basi ndugu yangu, mimi kuna kitu kimoja nataka nikuulize au nataka nikufahamishe. Tena uwe msikivu na uwe muelewa sana. Unajua soka tunasema linaendelea kuwa soka au vipi? Ndio maana inaitwa nini soka au vipi bwana? Kwa hiyo matokeo ya Yanga yale aliyoyapata yale ya tunasema ya juzi si ya majuzi au vipi? Ile ndugu yangu lazima nikwambie kitu kimoja, ile ni moja ya mpira au vipi? Ndio maana mpira umeambiwa una malengo mangapi? Matatu. Kuna kushinda, kuna kutoa draw na kuna kufungwa. Lakini Yanga alipoanzia na pale alipofikia, mimi mwenyewe binafsi sawa, nimeumia nikiwa kama mwana Yanga, nilivyokuambia mwana Yanga namba moja Tanzania, lakini bado ninasema kwamba mimi sijavunjika nguvu na Yanga yangu nina imani nayo na timu yangu ile ile nina imani nayo na nina matumaini kabisa Yanga hapo ilikofikia sasa, kuna vikombe viwili hapa vinakuja, kuna FA tunasema na NBC au vipi? Yanga hivi vitu lazima atavichukua kwa sababu Yanga sasa hivi atakuwa anaingia uwanjani tunasema kama mbogo yule aliyojeruhiwa baada ya kupigwa si tuseme na mkuki na mshale, sasa akapigwa na rungu. Sasa balaa lake ndugu yangu hiyo inakuwa ni balaa, unanielewa hapo?
Nakuelewa vizuri mzee.
Ehe, na kingine nataka nikufahamishe kitu kimoja. Unajua kuna wengine soka, mimi hapa nilipokufahamisha umri wangu ndio hiyo hapo naitafuta 70 hapo umri wangu au vipi? Na mpira mimi nishauanza kujua siku nyingi au vipi bwana? Yanga mimi nishaishuhudia Yanga hii, Yanga ikichukua kombe ndani ya Kampala ya Uganda. Said Mwamba Kizota kule anafunguka anafunga magoli mawili Miaka hiyo kina Jonas Edibily Lunyamila.
Miaka hiyo.
Hata hao wapembeni wenzetu wanaopiga kelele kama vile kula usiku awali au vipi? Si wajawatukana useme yada kwa sikutoi au vipi? Maana tuna wenzetu fulani hawa.